Licha ya kujimwayamwaya kwenye kongamano hili la kitaifa la akina mama ODM, Waziri Mkuu Raila Odinga alisema wanawake wanakabiliwa na changamoto nyingi. Hapa ndipo aligusia taarifa ya kipekee iliyoangazwa jana na runinga ya KTN, ambapo Karen Kandie alitoa kilio cha kudhulumiwa na mkurugenzi mtendaji wa Shelter Afrique Alasan Ba ambaye ni raia wa Mauritania. Kandie alidokeza aliripoti masaibu yake katika kituo cha polisi cha Capitol Hill, lakini maafande akasema ameshika mguu mbaya. Kumaanisha hawawezi fanya lolote kwa vile jamaa anayedai kumfanyia dhuluma ana kinga za kidiplomasia. Raila anasema sharti haki itendeke.
Hatuwezi kushtakiwa na amempiga msichana Mkenya. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Kwa hivyo sisi tumesema hiyo shirika ya Shelter Afrique iondoe ile kitu ambayo inaweka nini, diplomatic immunity kwa hiyo mtu anaitwa Alasan Ba mgeni, ili aweze kushtakiwa kwa sheria ya Kenya.
Na iwapo kinga za kidiplomasia hazitaondolewa, kuna hatua nyingine yoyote?
Tutaamrisha waziri wa nchi ya kigeni na mkuu wa sheria, Attorney General, wa declare yeye na awe ni persona non grata, atolewe hapa arudi kwao.
Karen anayeshikilia wadhifa wa mkurugenzi wa fedha katika shirika la Shelter Afrique anasema alidhulumiwa na Alasan tarehe 28 mwezi Juni mwaka huu, na hadi sasa raia huyo wa kigeni bado hajashtakiwa. Wizara ya mambo ya kigeni pamoja na kamishna wa polisi wanasema hakuna kinga za kidiplomasia kwa mkurugenzi mkuu. Je, kulikoni? Patrick Amimo, KTN Leo.